Hizi ni dalili ambazo ukiziona ujue kitu unachokifanya sio cha kwako, badilisha, fanya kitu chako. Dalili namba 1, unatumia nguvu kubwa sana kufanya kazi, unatumia nguvu kubwa sana kupata matokeo ya unayoyataka. Pengine pia haupati matokeo, lakini unatumia nguvu kubwa sana, unajisukuma sana kufanya hiko kitu. Hiko kitu sio cha kwako. Dalili namba 2, hauna flow. Yaani unafanya kazi unaacha, unafanya kazi unaacha kwa sababu unafanya kwa kujisukuma, kwa hiyo unaona kile kitu kinakuchukiza ndani. Kwa hiyo hauna mtiririko mzuri wa kitu ambacho unakifanya. Dalili namba 3, unaona kitu ambacho unakifanya hakina maana. Labda umefanya kazi fulani lakini unaona mbona kama hii sio ya kwangu, haina maana kwako. Dalili namba 4, unarudia makosa. Kila ukifanya kazi au ukifanya project unarudia makosa yale yale, iko sio kitu chako. Dalili namba 5, kitu ambacho unakifanya kinakunyonya nguvu, kikifanya kina kudrain, iko sio cha kwako. Kitu ambacho unakifanya utakifanya ukiwa obsessed, utakifanya ukiwa unakipenda. Kwa hiyo hakiwezi kukunyonya nguvu, bali kitakuwa kinakupatia nguvu ya kuendelea kufanya. Dalili namba 6, unagombana na watu. Yaani unakuwa disconnected na watu ambao wamekuzunguka au na familia au na marafiki ambao ulikuwa unawapenda, iko sio kitu chako. Namba 7, unasikia sauti ndani inakwambia hiki sio cha kwangu, mbona mimi yani sitaki kufanya kitu hichi, acha, fanya kitu chako. Dalili namba 8, unajiona out of alignment. Kama uko sehemu labda unaona mimi mbona sikutakiwa kuwa kwenye hiyo ofisi, ningetakiwa niwe kwenye ofisi nyingine. Toka, hiyo sio ofisi yako, nenda kwenye ofisi yako, tafuta kitu chako. Unapofanya kitu chako kwa ubora, unapofanya kitu ambacho ni cha kwako, unakifanya kitu kwa ubora na unafanya kwa kutumia nguvu zako zote. Kwa hiyo ni rahisi kupata matokeo, hata changamoto zikitokea ni rahisi kuvumilia.